Wa 4 mwaka 2016. Tukianza, nina gazeti la Habari Leo hapa mkononi mwangu. Jumapili leo ukurasa wa mbele limekuja na habari kubwa ikizungumzia umeme warudishia watu zaidi ya bilioni 69 ni za tozo iliyofutwa ya huduma ya umeme. Wafanyabiashara watakiwa washushe bei za bidhaa. Hii ni kutokana na kushusha hiyo, kuondoa ile tozo ya kila mwezi ya huduma ya umeme. Na ndani vile vile kuna sheria yaja, ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo amesema mswada sheria ya habari uko mbioni kuwasilishwa hapo bungeni. Ipo kurasa za ndani, lakini kurasa mbele japo kwa muhtasari. Na bosi EWURA NHC wakana kulipwa mishahara minono zaidi, kurasa za ndani gazeti hili la Habari Leo ukurasa mbele imeweza kuja japo tu hapa unaweza kutazama yale yaliyojiri katika ukurasa huu wake wa mbele. Na Nipashe lenyewe ukurasa wa mbele nasema waziri akwaa kashfa kutosha kutumbuliwa. Nipashe Jumapili ukurasa wa mbele limekuja hivyo. Na vibano vitano vya Magufuli vinavyowatesa vigogo, ukurasa wa mbele huo. Na kuna ripoti pia maalum inayozungumzia wanafunzi waliokuwa wakichunga ng'ombe Magu warudi darasani. Watoto wenye vichwa vya ajabu wazaliwa huko Dodoma. Na bunge la mbana waziri orodha ya Kikwete, kurasa zake za ndani. Nipashe Jumapili limekuja japo kwa muktasari, unaweza kuwatazama unaweza ukaona tu japo kidogo kurasa huu wa mbele Nipashe limekuja namna hiyo. Na nikiendelea mbele, gazeti la Mtanzania kurasa wa mbele linasema waziri wa JK mikononi mwa TAKUKURU na aponzwa na kauli inayopingana na serikali ya Rais Magufuli. Kurasa za ndani ipo. Na nyingine japo tu dondoo, Tibaijuka kitanzini tena sakata la escrow, atakiwa kulipa kodi ya zaidi ya shilingi milioni 500 kutokana na mgao wa bilioni 1.62 aliopata kutoka kwenye fedha zilizochotwa katika kaunti ya escrow. Odinga amfuata Magufuli Chato. Ni waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Kenya Raila Amolo Odinga amemtembelea Rais Pombe Magufuli aliyoko mapumzikoni kijijini kwake huko mkoani Geita Chato. Na kuna makala hapa, tumezoea dezo period, sasa tuache maneno, ni ziko ndani kurasa wa 11 Mtanzania fikra ya kinifu, ndiyo kuna makala hiyo inazungumzia hayo. Kafulila naye anena, anasema wafadhili wametuchoka. Ni huyu aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila, katika gazeti kurasa zake za ndani ya taarifa hiyo zipo. Na tuhuma za rushwa wabunge wamlilia Spika Ndugai. Nipashe kama Mtanzania fikra ya kinifu ndio limekuja Jumapili ya leo katika kwa habari hizo kurasa za mbele kama inavyoonekana, japo kidogo unaweza ukatazama kwa maandishi haya makubwa. Na Sauti ya Watanzania Daima leo Jumapili kurasa wa mbele, JK jipu kwa Magufuli, madudu yaliyoacha yaligharimu taifa. Pia kurasa za ndani inazungumzia haya. Tanzania Daima sauti ya watu. Na Odinga mtembelea Magufuli kijijini kwake, pia habari hii ipo. Na mpasuko mpya, rushwa sasa kuitikisa bajeti ya mwaka 2016 17, kurasa wa Tanzania Daima sauti ya watu kama inavyoonekana hivyo, na habari picha ikionyesha JK na Magufuli pia ukurasa huu wa Tanzania Daima. Jumapili Majira lenyewe bwana, ukurasa wa mbele linasema ripoti ya CAG ya tesa vigogo, yafananishwa na kitendea kazi nyeti kwa Rais Magufuli. Watendaji presha juu kwenye halmashauri, hakuna kulala. Ni Majira ukurasa wa mbele ndio habari hiyo imekuja. Na Rais Magufuli ateua maprofesa maliasili, na habari nyingine zipo ukurasa wa mbele Jumapili ya leo Majira ndio limekuja hivyo. Japo unaweza kuona kwa mbali mbali maandishi yale makubwa ukurasa wa mbele Majira hiyo. Na Zanzibar Leo Jumapili nasema ufutaji msaada wa Tanzania waibua hisia tofauti, zipo ukurasa wa mbele gazeti hili la Zanzibar Leo Jumapili. Tumbua majipu kuhamia UVCCM, habari ipo hapa. Samia anasema tutaviwezesha vyuo vya elimu ya juu, ni kurasa za mbele japo tu maandishi makubwa unaweza kuyaona. Zanzibar Leo limekuja hivyo ukurasa huu. Jambo Leo Jumapili linasema Magufuli awawekea ngumu wa bunge, gharama mpya za umeme, wananchi wasubiri bidhaa zishuke bei. Na ile bei tozo ya Kila mwezi ya huduma ya umeme imeondolewa. Abiria kutwa na SMG risasi 21 huko Morogoro. Viongozi wanne kafu Zanzibar watiwa mbaroni. Ni kurasa huu wa Jambo Leo, japo kwa muktasari unaweza kutazama hapa kurasa huu, maandishi makubwa haya na picha hiyo ikimwonyesha Rais Magufuli akitoa hotuba pale bungeni. Na magazeti ya Kiingereza, tukianza na Guardian on Sunday, ile kikosi kazi imeshindwa kurejesha ile tuma ya magogo kiasi cha shilingi bilioni 5 huko Katavi, yale magogo yaliyokamatwa, basi umeshindwa kuzirejesha hizo fedha kwa tuma hizo kuzingamua vizuri. Lakini tume ya vyuo vikuu yatoa adhabu kwa chuo kikuu cha Mtakatifu Josefu katika ile intake yake ya mwaka ya Oktoba. Hii ni ukurasa mbele Guardian imekuja hivyo, japo kwa muhtasari unaweza ukatazama maandishi haya, unaweza ukayaona kidogo, lakini ukurasa wa mbele Sunday News tukiuangazia hapa lenyewe linasema mizigo bandari ya Dar es Salaam yapungua. Ni licha ya makusanyo kuwa mazuri, lakini inasema yamepungua. Na kuna habari inayozungumzia kuhusiana na utendaji kazi wa hizi breakdown zetu, ambapo Kamanda Mpinga amezungumzia bado ni changamoto katika kung'amua utendaji wao wa kazi. Kurasa mbele ipo hapa katika kurasa wa Sunday News, japo inaonekana kwa mbali mbali. Haya, nikianza na hili Sunday News upande wa michezo, nikiageuza magazeti haya kwamba kuna habari inahusiana na ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaendelea leo, Yanga na Azam kuikabili Simba katika nafasi katika kuongoza ligi ipo hapa. Na vile vile Serengeti Boys ushindi wake dhidi ya mafarao wa Misri vijana wale miaka chini ya 17, basi ipo hapa katika ukurasa huu wa michezo gazeti la Sunday News, japo unaweza kuona tu kidogo. Na nikihamia tena magazeti mengine ya Kiingereza, hili la Guardian upande wa michezo, Yanga na wapo tayari leo kukabili Simba katika kuongoza ligi, kuishusha kwa maana nyingine. Na Arsenal pia wameendeleza matumaini katika ligi ya England, ligi kuu England, baada ya kuichapa mabao, kushinda ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Watford pale Emirates. Upande wa Guardian upande wa michezo. Na nikihamia magazeti yetu ya Kiswahili, Jambo Leo upande wa michezo kubwa, Serengeti Boys yaichapa Misri, yaitumia salamu Shelisheli, Yanga kusaka heshima kwa Kagera Sugar Taifa Leo. Hili ni gazeti la Jambo Leo, na nikienda.